Tunakuomba uje utupe msaada Uswahilini.
Kuna msaada wako, wananchi wako kwa ajili ya nini? Bila hajauguzwa mtu
Hatutapiga kura.
Tunapiga kura za nini kwa
Tunapiga kura zetu, tunawachagua wa nini?
Tunachagua nini?
Hatutapiga kura.
Asilimia 100 alikuwa Magufuli.
Hatupigi kura. Asipokuja hatupigi kura.
Magufuli yuko duniani.
Hatutoki, wanawake tunatokaga sana, hatutatoka.
Hatutaki tena, alikuwa Magufuli yuko uhai, tunampigia kura.
Hatupigi kura.
Hatupigi kura hata
Hatutoki.
Vijana wetu wa bodaboda wamekuwa ambao hawana adabu, wamekuwa hawana heshima katika vyombo vya moto. Mara nyingi kijana unamkuta barabarani amenyanyua tairi juu na inatumiza.
Na panga na buruta.
Na kitu kingine, vijana wanakuwa na ile kitu inaitwa trampa, inapiga pupu barabarani, wengine wana pressure. Tunaomba vijana hao wakamatwe sawa wakifanya vitu kama hivyo. Serikali zipo, imetumiza sana tatizo la mama yetu mtaa huu. Na pia mkuu wa mkoa tunamwomba afike mtaa huu, tuwekewe mabamsi, bila hivyo hatutaondoka.
Hapa.
Tuna uchungu sana na vitu ambavyo vinatokea barabara hii.
Tunalala hapa barabarani. Tunatoa magodoro
Barabara hii imeua wamama wengi, imeua watu wengi.
Barabarani na watoto wetu tunatoka nao, hatuondoki mpaka mkuu wa mkoa afike. Hatutoki hapa barabarani, tunasukumwa kama mikokoteni. Sogeni pembeni, sogeni pembeni, anakuja kuanzia asubuhi mpaka sasa tunasubiria afiki. Sisi tutakuwa tumepigwa, tumepigwa na hatukubali kupigwa. Tunamtaka afike, tunamtaka aje.
Afike hapa, afike.
Makonda
Mkuu wa mkoa ndio tuanze kuondoka.
Mnakihitaji hapa?
Unasemaje?
Mnahitaji nini hasa hapa?
Tunahitaji mabamsi na vijana wakataza kupiga trampa.
Makonda
Ndio, na vijana wakataza kupiga trampa na kunyanyua matairi juu.
Huyo mama ambaye aligongwa aligongwa na nini?
Mama huyo amegongwa na toyo akiwa anatoka kumwangalia mgonjwa hospitali. Anafika nyumbani, karibu na nyumbani kwake, avuke barabara akakumbwa na toyo. Ndio.
Sasa kwa hapa mtakaa mpaka saa ngapi?
Tutakaa hata mpaka kesho.
Hatulali.
Makonda tunamtaka.
Na kuzika hatuwezi. Wanazika wanaume, wanawake sisi tutakesha hapa.
Maaskari wanatufukuza kwa sababu gani?
Hatuendi kula, wala watoto leo watashinda na njaa.
Watashinda njaa watoto.
Hatupiki leo.
Marehemu mwenyewe alikuwa anajipenda kula
Ndio.
Na leo hali.
Sasa hivi anaenda kulala kabrini. Sasa anaenda kulala na mbavu moja.
Mboga mboga Jovita Francis Group ule pande za maua. Na tukio hili kwa kweli limetukera kwa sababu mimi kwanza niombe jambo moja tu kwa serikali. Hivi unajua jambo kama hili linapotokea hatupasi kwanza ni washukuru wa mama. Unaona mikono ilivyo hapa. Ndio tumetoka kuchimba kaburi ya mama yetu tukampumzisha saa 7. Lakini hawa dereva toyo ni changamoto kweli. Ningeomba tu jeshi la polisi kama TANROADS kwanza waweke bamsi hapa mwisho wa aisi hapa Uswahilini, alafu na pale Kalavat. Hizo ni mbili, moja hilo. La pili nipeleke lawama yangu kwa jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi wanajua hili swala, madereva toyo wanapewa leseni na hao kwa nini wakamati dereva toyo? Kwa sababu dereva toyo anaendesha chombo cha moto hana leseni. Hayo unamkamata. Juzi alivyogonga mama yetu hapa, ile pikipiki ilikuwa inataka kutoroshwa na hao madereva toyo. Alafu sisi leo tunakaa hapa, tumewashukuru kwanza mama zetu, wake zetu hapa wamebaki hapa barabarani, sisi tuko kule kaburini. Hata hivyo tunataka tuchukue mwili wa mama yetu tukamstiri, ila hatima yetu tunachotaka hapa Kalavat na mwisho aisi hapa bamsi liwekwe haraka sana. Mimi ningeomba tu kwamba jamani, wananchi, niwashukuru mama zetu, wadada zetu, wadogo zetu, tuendelee kukaa hapa barabarani mpaka tujue hatima ya hii barabara. Tunamwomba mkuu wa wilaya aje na mkuu wa mkoa hapa kwenye hili barabara.
Aliogonga ni mama mwenye watoto ama?
Mama na wajukuu. Hivi tunavyoongea, mwandishi wa habari, nyumba hii hapa, mwili uko hapo ndani, tunataka tusubirie aswaliwe tukamhifadhi hapo kwa Saidi Kondo. Hivi swala kila siku watoto wanagongwa. Angalia hapo kuna msikiti, sawa eh? Kuna msikiti, watoto wanaenda madrasa. Pale chini kuna bembea, kuna shule mbili hapa. Hapo tunashindwaga kuvuka hapa. Lakini viongozi hao, mimi ningeomba tu kama kwa ushauri wangu, mwaka huu hatutapiga kura, hatutawapa kura. Mimi niwaambie tu wazi, tutahamasishana, hatupigi kura. Kwa design hii viongozi wanakuja wanatoa watu barabarani, badala tuwekee bamzi. Nyie mnatoa Mwenyekiti wa mtaa na diwani hapa wanatuambia tutokee barabarani aisee.
Nani ambaye amewatoa?
Si tunaumia, mama amelala hapa, ameacha wajukuu, watoto wake wanne na wajukuu. Sasa wewe unategemea nini hapa? Tunafanya nini mheshimiwa? Mwandishi wa habari, tunachoomba ni hivi, tunamwomba mkuu wa mkoa aje hapa, tunaomba na mkuu wa wilaya aje hapa. Hawa viongozi wengine sisi hatuwatambui, hatuwaelewi. Kiongozi kama kiongozi wa mtaa unakuja kuwaambia wananchi tokeni barabarani, hii ni haki kweli? Mtu anauawa, mtu asiyekuwa anaumwa. Mama watu wanatoka hospitali, anavuka hapa aende kwake, anapitiwa na mtu atoe. Unajua niumie kiasi gani ungemwona huo mwili. Sasa hivi tunaenda kumstiri hapa. Mama watu wameacha maisha yake mazuri tu hapa duniani kwa ajili ya utakataka hawa mabodaboda. Bodaboda inakimbiza, alafu ilikuwa inataka kukutoroshwa hapa, lakini wananchi wakaizuia. Yeye lakini amekimbia, madereva toyo wamemkimbiza mwenzao. Plate number pikipiki inaendeshwa, yaani pikipiki inaendeshwa kama mashine ya kusaga aisee. Jeshi la polisi liko barabarani. Trafiki akimwona dereva toyo anachukua buku yake anapita hivi. Wewe unafikiri uhalifu unaisha leo? Utaishia kweli? Kila siku watu wanagongwa kwenye hii barabara. Ningeomba mwandishi wa habari, swala letu na kilio chetu lipatikane leo, hatima yetu hapa. Mimi kama Jovita Haule nimemaliza kuzungumza. Naomba tu kama nyumba unataka kuongea na mwenye nyumba na nani, watu wapo.
Kwa tangazo hili mnaelekezwa. Mtendaji, mmepanga wapi mkutano? Wapi? Wapi? Haya, hebu waongoze wananchi waende kwenye mkutano tuwasikilize. Mheshimiwa DC ameshakuja. Unasikia? Sawa. Naomba mnifuate twende. Mheshimiwa mkuu wa wilaya awasikilize. Na kama hamtakuwa tayari kuwasikiliza, sasa maana yake mtuambie sisi tuendelee na shughuli zetu. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesikia hisia zenu na amekuja kuwasikiliza. Sasa tunaomba muende kule ambako mmepanga kusikiliza. Sawa eh? Wapi? Eh? Mtendaji yuko wapi? Eh? Ameshaenda eh? Si unakufahamu wewe? Nyuma ya nimeambiwa nyuma ya nani? Eh? Wako pale. Aya, twendeni.
Mheshimiwa Tarafa,
Naam. Ah, sina maoni, sina maoni.
hilo la kupigwa jiwe unazungumzia.
Sina maoni.
Umemsamehe aliyekupiga jiwe?
Sina maoni. Sina maoni. Jiwe sina maoni, jiwe lilipigwa hadharani, wewe mwandishi wa habari uliona. Basi nikuombe sana uwaelimishe wananchi kwamba sisi ni viongozi wao, tunakuja kuwasikiliza. Wakienda na mwenendo huu, maana yake tunafahamu kwamba watakuwa na ajenda zingine, hawatahitaji kusikilizwa na wananchi. Kwa hiyo sina maoni zaidi ya hapo. Asante sana.